Sasa uko fiti? History ya Nyanza nilijua italeta controversy. Listen up. A lot of my revelations ama a lot of my stories, najua zitaleta anger in your heart, itakufanya unikasirikie sana. Yani you will feel like punching somebody because a lot of truths, ukweli ya dunia venye nyinyi mna view life, mara mingi umedanganywa ama umefichwa. Unajua historia yetu iliandikwa na Mlami Macmillan, akina nani hawa ma settlers walitoka majuu, eh? So venye mi na view life nachanganya modern vitu tulifunzwa na Mlami na vitu tulifunzwa vi traditional. Sisi ni wale watu tulipitia chandoni, yani we were circumcised kidogo kwa msitu, tuko tunafunzwa vitu na wazee. Kwa wale wanajua Watiri, Watiri ni watu walikuwa wanatufunza orally. So for those who are asking, what is your source? Na shuleni ulifunzwa mambo za source of literature. Some source were written, but some sources were oral. You know, we are Africans. We believe in oral stories. Mzee akikwambia hivi ndio mambo ilikuwa, huwezi argue. What you have to do ukigrow up, unashikanisha A na B. So historia ya Nyanza ni controversial sababu yes, others are saying Nyanza is not the province but the lake. But the entire region, the entire province gets the name from the lake. And yes, Nyanza is not exclusively a Maragoli word. It's a Luhya word. So Nyanza belongs to Luhyas, yes, but led by who? Led by Maragoli. I told you Maragolis are the top of the top. Hao ndio wanasimamia paternal Bantus. There are two types of Bantus. We have the maternal Bantus, wale Bantus walikuja na mama, na hao ndio wao tunaita Wasapere, Kikuyus, eh? Ndio unaona Mlami alifavor sana kukaa mahali hao wanakaa, in places mahali kuna highlands ama mahali kuna baridi, utapata wamama ndo walibaki kwa boma ama mama ndo alibaki kama kiongozi. So hao kidogo huo wako tofauti na sisi, ndio maana hao wanasimamia ardhi. I told you in this country called Kenya, hao ndo wanasimamia mambo za land. Ukitaka kufaidika, if you want to make money out of wealth, people who are into real estate, invest sana na Wasapere. Hao ndio wanajua hiyo mambo. Mama, mtoto mwenye alikuja na mama kama mimi, mabastard, walibarikiwa na earth. Ndio maana wanaitwa watoto wa mlima. But if you want to make money out of some other resources like iron, I told you invest your time na wase wanaitwa Nilotes. Na kama unataka kumake dough out of other assets like gold, invest your energy and passion kwa huyu mtu anaitwa Maragoli. You understand what I'm saying? Because not all Luhyas are in charge of gold. No, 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 no. In fact, most Luhyas huwa wako in charge of farming. Now converting the land that is owned by somebody else, ama hao wanaifanya nini? Wanafanya farming out of it. That's why unaona many races took advantage of Luhyas. In fact, the word Luhya is a Luo word. It's a Luo word for sweat. Someone who sweats the farm. So Luhya means sweat, the so-called slaves. Ndio unaona hao walikuja kuwa displaced easily. Foreigners came. When Mfaransa akitafuta the source of River Nile, alifika wapi? Alifika Sudan, akakwama hapo kwa hiyo swamp, akifikiria hapo ndio the source of River Nile. Little did they know that ni Lake Victoria. So later on wakaproceed na huyu mtu anaitwa Luo. Luo is a Luo word that means somebody who followed a white man. Hao pia ni maternal. Mama yao anaitwa Lua, the second wife to planet called Saturn. Saturn nilikwambia alikuwa na yeye ndo alikuja hapa akatu mess. Yeye na Uranus wakatu colonize, wakatu enslave. So when they came, waliingilia through Uganda, wakasettle pale northern part of Lake Victoria, ama northern Kavirondo. So from there ndo wakaanza kuingia Nyanza polepole polepole, but ideally hiyo province huwa ni ya wapi? Ni ya Waluhya, led by the people who, the children of gold. Because I told you gold is what came here to punish us or them. Gold is what came here to punish those who destroyed our society na tabia za kudinyana dinyana, ni mambo za same sex. Hata gold itself, gold is what destroyed Gomorrah. If you want to know, Gomorrah land destroyer is the real definition of gold. And it was sent by God. God is the person who destroyed Gomorrah, Gomorrah destroyer, or rather God. So that is the etymology of this thing. So for those who are getting angry because I've mentioned that Nyanza doesn't belong to Luos, bear with us, bear with me. Hiyo ndio story ya ukweli.
And we are here to reclaim it pole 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 pole. We are not here dead. Tulisqueeziwa, tulifukuzwa towards Rift Valley, na Rift Valley pia wakatusqueeze. Genocide. These are stories that were covered up.
For those who know the
But kama wewe uko interested na history ya Western Province, Nyanza Province, kuna some really horrific history that happened to these people called Luhya people. That's why it's very important that they unite. Niko hapa tu kuunite Luhyas. Behind who? Mudavadi, because he's the head of the Maragolis. Maragolis are known to be the most intellectual, the most, 'cause hao ndio watoi wa God yani. That material called gold came here to protect them against who? The foreign invaders who came here to do what? To colonize them and enslave them. Kwa wale wajuangi history ya Mudavadi, Mudavadi by the way was handpicked, ones in charge of money. By then in 60s and 70s pesa ilikuwaga pegged on the gold. Ndio wakarealize, ai, hao Afrika wako na gold reserve mingi sana sana Kenya. We are so rich when it comes to gold. Wakatoa hiyo wakaipeg to iron. Now the military, what you call the fiat currency. Ukisikia jeshi, jeshi ndio ina determine currency ya dunia siku hizi, the dollar. It's because wali realize Africans have a lot of gold reserve. If you go by gold, utapata Africa is richer than America. Wakaona hiyo ni bad idea. So they unpegged. They unpegged the gold from the dollar. Wakaipeg na jeshi. Jeshi now. Sasa peace is what determines the currency of any country. That's why I always tell Kenyans, unite very much and be peaceful. The day mtaanza kuinuana, ati mnaanza kuchapana, pesa yenu ina lose value. Thank you very much. Ni hayo tu.